Lucas akieleza mustakabali wa viwanja na ratiba nzima kwa ajili ya ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza Star Times ambayo inatarajia kuanza hivi mwezi wa 8. Tuachane na habari za hapa nyumbani, tuelekee katika habari za kimataifa ambazo zimeandaliwa na mwandishi wetu.
Ikiwa nyumbani mjini California, Golden State Warriors imekubali kichapo cha pointi 112 kwa 97 kutoka kwa mahasimu wao kwenye fainali kuu ya ligi ya kikapu nchini Marekani, Cleveland Cavaliers. Wachezaji wa Cleveland, LeBron James pamoja na mwenzake Kyrie Irving waliweka rekodi ya kufunga pointi nyingi kwa wachezaji wawili wa timu moja katika mechi moja, ambapo kila mmoja alifunga pointi 41. Hivyo wawili hao walichangia pointi 82 katika ushindi huo wa pointi 112. LeBron James alikuwa mwiba mkali zaidi katika mchezo wa jana, ambapo licha ya kufunga pointi 41 aliwasaidia wenzake wengine kupata pointi 16 huku akichezewa rafu nyingi kuliko mchezaji mwingine yeyote katika mechi za ligi hiyo, jambo lililopelekea mchezaji Draymond Green wa Golden State kuondolewa mchezoni katika mechi hiyo, jambo ambalo halijawahi kufanyika tangu mwaka 2006 ambapo mchezaji Jerry Stackhouse alikumbwa na mkasa huo. Golden State waliokuwa wanahitaji ushindi katika mechi hii ili kutetea ubingwa wa ligi ya kikapu nchini Marekani walipata pointi za kuongoza katika robo ya pili na robo ya tatu, wakionekana kufufuka kupitia Klay Thompson aliyepata pointi 37. Kutokana na matokeo hayo, Golden State itawalazimu kusubiri matokeo ya mchezo mwingine utakaofanyika mjini Cleveland Juni 16, ambapo katika matokeo ya jumla Golden State wanaongoza kwa 3-2, hivyo wakishinda mchezo unaofuata wanakuwa mabingwa. Timu ya Italia imeendelea kutangaza ubabe dhidi ya Ubelgiji baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi ya michuano ya Euro. Gianchiellini ndiye aliyeanza kufumania nyavu za wapinzani wake akifunga bao maridadi kabla ya Graziano Pelle kufunga bao katika dakika za lala salama za mchezo huo na kuipa uhakika wa ushindi Italia. Wachezaji nyota wa Ubelgiji Eden Hazard na mpachika mabao wa Everton Romelu Lukaku walishindwa kukamilisha mipango yao katika mchezo wa jana licha ya kufanya kila juhudi ya kupata bao. Kikwazo kingine kwa Ubelgiji alikuwa kipa mkongwe Gianluigi Buffon wa Italia, huku kocha mwenye vimbwenga ambaye amehamia katika ligi ya Uingereza katika klabu ya Chelsea msimu ujao Antonio Conte akimsifia Buffon kwa kusema kila mmoja uwanjani alikuwa akiwaza jambo katika mchezo huo, hata Gigi Buffon aliwaza kufa na kupona na hivyo kucheza namna hiyo.
Asante sana Ezekiel Mwambopo. Na hiyo ya habari ndio inatuhitimishia habari za michezo na burudani. Lakini mtazamaji wa Channel 10, tunaendelea kuchangia maoni kupitia Facebook kwa kuandika Channel 10 TZ, ambapo